Kwa majina naitwa Mary Mponda, natokea benki ya CRDB. Niko upande wa Treasury and Capital Market per se, kwenye upande wa capital market kwa maana ya uwekezaji kwenye masoko ya mitaji na dhamana. Well, leo kuna hii forum ya wanawake specifically kwa ajili ya kukumbushana vitu mbalimbali ambavyo wanawake kama wanawake tunaweza tukasaidiana ili kuweza kuinuana kwenye sekta nzima ya uchumi. Kama mmeona kuna watu kutoka kwenye benki mbalimbali, kwenye insurance na taasisi nyingine za kifedha. Kwa kikubwa ni kukumbushana nini kifanyike, nini tufanye na tunakwama wapi mpaka tunakosa zile nafasi.
Lengo kuu la mkutano ni kuwa empower wanawake ambao wako kwenye corporate level. Ni kwa nini tumeamua kufanya hivi? Kwa sababu kumekuwa na mikutano ama warsha za wanawake mbalimbali, lakini zimekuwa zikifocus kwa wanawake wajasiriamali ama wafanyabiashara. Lakini sisi tukaona kwamba hao wanawake wajasiriamali na wafanyabiashara ili waweze kufanikiwa kwenye biashara ni lazima wapate mikopo, ni lazima wapate kujua bima zinawasaidiaje kwenye biashara zao na maisha kiujumla. Na wanaofanya maamuzi katika bima na mabenki pia wako wanawake, lakini hawa wanawake wamesahauliwa kuweza kuwa empowered ama kuchukua nafasi kubwa na za muhimu katika hizi industry ili kuweza kufanya maamuzi ambayo yatawafikia wanawake wote na kutengeneza uchumi ambao una ustawi au una balance sawa kwa wanaume na wanawake.
Kwa jina naitwa Rahma Mapachu, nafanya kazi NMB. Tungependa ni kuwashawishi wanawake kwa ujumla kwamba wanaweza kuondoa ile hofu ama uoga wa kuweza kuchukua mikopo. Tuna kitu ambacho kinaitwa business clubs, yeah, event ambayo inafanyika katika mikoa mingi tu ambayo iko Tanzania, na kitu ambacho tunachokifanya ni kufanya mafundisho kwa ajili ya wanawake pamoja na wanaume, jinsi ya kuweza kuchukua mikopo, jinsi ya kuweza kuangalia jinsi wanaweza kuongeza biashara yao ili wawe wanaweza kuondoa ule uoga, yeah, na pia kuweza kuwafundisha jinsi wanaweza kukuza biashara zao.